Mambo vipi, hope uko sawa? Hakikisha una subscribe ili mtu wa kwanza kupata notifications nzuri na kali kutoka kwetu, au sio? Lakini ukimaliza hapo unampa pia mshikaji wako na share, ku like na ku comment content zetu kutoka hapa Sportspick. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea leo ni mechi ya Yanga dhidi ya JKT, lakini sasa mambo mengi yameweza kutokea. Of course, Yanga wameweza kuhakikisha kwamba wanashinda mechi hiyo, na kilichotokea sio ushindi tu, lakini ni kile kilichoshangaza watu mara baada ya Ali Kamwe kuonyesha kwamba kuna kitu kimewekwa uwanjani katika mechi ambayo of course imechezwa leo saa 10 jioni pale CCM Mkwakwani Tanga. Safari ilikuwa ya aina yake na Yanga walienda uwanjani kwa pamoja of course, lakini hicho nachokiona ndicho ambacho Ali Kamwe amekiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika wachawi hai. Na maana hichi kitu walikiweka ndugu zetu wa JKT wakati mechi ikiwa inaendelea. Sasa ngoja nikuonyeshe clip ikionyesha kile ambacho kilitokea. Kama unavyomwona hapa, kipa alikuwa akielekea pale sehemu ya penalty na kujifanya kama anafunga kamba, lakini mwangalie mchezaji, kuna kitu alichomeka kwa ndani. Yes, akashindilia akaachana na kamba za goalkeeper kabisa na baadaye akarudi. So hii video pia ameiposti Ali Kamwe kuonyesha kile ambacho wamekifanya hawa jamaa leo wakati wa mechi. Sasa sijui yeye ilikuwaje, ila akaenda pale na kukitoa. So mpira wa bongo unaenda mbele au unarudi nyuma? Niachie maoni yako hapa, lakini hakikisha una subscribe.